Amina kama unanielewa. Yuko kijana atakwenda kubeba familia na anapita kwenye vita kwa sasa. Yuko dada atakwenda kubeba familia na anapita kwenye vita kwa sasa. Yuko kijana anakwenda kupata kazi ya baraka. Waliomcheka watajua yupo Mungu anayeweza kubariki. Sema amina. Sema amina kama unabarikiwa. Guse mwenzako mwambie hakika sitakufa. Nitainuka kwa viwango. Guse basi mwenzako mwambie vipi wewe? Mwambie jipongeze. Jamani, kuchekaka pia ni dawa. Cheka tu. Cheka tu. Mwanangu usiumie kila siku unabeba tu watu hapa. Yaani tupa pembeni. Unaweza ukaenda leo nyumbani hata kama una pesa, sema bado sijabarikiwa, lakini ninachokibeba kinawatisha majirani, kinawapa tabu. Hebu Frida, hebu kimbia kaniletee kuku ya baridi. Analeta tu. Sema basi amina. Sema amina. Ngoja leo ni wapi? Leo ni siku ya kuwapa watu raha. Ngoja nisogeze kiti changu cha kifalme hapa. Fanya basi hivi, fanya hivi, fanya basi. Wewe ni mfalme ajaye. Unakaa hivi unasema Bwana, nimeumbwa nikaumbika. Unajua kuna mtu yani mpaka hajioni, anajidharau, hajioni mtu wa thamani. Hata akiangalia kwenye kioo anasema, yaani nafikiri sipendi kwa sababu masikio yamekaa kama ndrashini. Sipendi kwa sababu labda pua inakaa vibaya. Na mwingine labda kwa sababu ya urusi wangu. Wewe ringa na ulivyo. Ringa na ulivyo. Jisikie na ulivyo. Meno yamekaa kama ngichumba, kaa kwenye kioo sema ameumbika fulani na akaumbika sawa sawa. Una kiuno, wakati mwingine tingisha, sukuma hivi kidogo, sema ninayo japo imechungulia. Wakati mwingine una shingo, sema katika mtu ambaye ana afya ni mimi. Alafu unakaa kwenye kitu unasema wallahi nimeumbwa nikaumbika. Hakuna mwanamke kama mimi, hakuna mwanaume kama mimi, na hakuna tajiri kama mimi. Na leo nakupa upako, ukifika nyumbani keti kwenye kiti chako, sema naona gari yangu pale, naona nyumba yangu pale, naona zizi la ng'ombe pale, naona baraka pale, na yatatokea kama utaamini nguvu hii. Yesu anakwenda kuleta, Yesu anakwenda kuthibitisha. Nisikilize, Mungu hakupi unachokiomba, Mungu anakupa kitu ambacho umeshakiona. Wewe unaomba tu, Baba, naomba katika jina la Yesu. Waisraeli waliona Kanani wakiwa kwenye mikono ya Farao. Anza kuona Kanani wakati uko kwenye mikono ya mtesi. Anza kuona ushindi wakati wachawi wanasema unakufa. Anza kuona baraka wakati wanasema unaumwa. Anza kuona nyumba wakati huna nyumba. Anza kuona heshima wakati wamekushusha chini. Mungu hakupi unachoomba, anakupa, hakupi unachokiomba, anakupa unachokiona. Ndio maana akamwambia Yeremia, waona nini Yeremia? Akasema naona uvuto wa mlozi. Akamwambia umeona vema, kwa sababu natazama nilichosema nitakifanya. Mungu hajibu maombi kwa sababu umeomba. Anaona kwamba huyu mtu anaona gari, huyu mtu anaona heshima, huyu mtu anaona ameshinda madeni, huyu mtu anaona hiki. Hicho unachokiona ndicho kitakachotokea. Sema amen. Hebu kila mtu akae kwenye kiti cha kifalme. Kaa kama bosi, fanya hivi. Sema haleluya. Alafu ukifika nyumbani sema nawashukuru wote walionisema. Alafu raha najipa. Walifikiri wananisema nitakonda, sasa Bwana ndo wakati wa kunenepa. Walifikiri nitaogopa kutoka nje kuvaa vizuri, sasa Bwana ndo nitavaa. Unasikika kweli mahali hapa? Walisema leo mwaka huu huyo ataisha, wakukutu unadunda, unateleza. Mguse mwenzako mwambie vipi wewe? Unabarikiwa. Kadri unavyoteswa ndivyo utakavyoshinda. Kadri utakavyosemwa ndivyo utakavyoshinda. Kadri utakavyokataliwa ndivyo utakavyoshinda. Biblia inasema waliowatesa Waisraeli wakatumia akili ya kuwatesa ndivyo walivyoongezeka. Na kwambia hivi, familia inayotafutwa kudondoka ndivyo itakavyochipuka, ndivyo itakavyoongezeka. Sema amen. Sema amen. Utazidi kuongezeka, utazidi kuinuka kwa viwango vikubwa, jina lako likajulikana. Yaani unajua kuna watu hawajulikani. Yaani umefunikwa, nyota yako imefunikwa. Yaani mtu akija anauliza kwa Sofia ni wapi? Unauliza kwa Sofia.
Hatuna mtu anaitwa Sofia hapa. Upo lakini haujulikani. Wamekuficha kwenye maandaki. Wamekuloga. Wameloga mpaka na familia. Unashangaa mtu anakuja. Tunauliza jamani kwa mama Esther. Mama Esther. Mama Esther ni nani? Hatuna mtu anaitwa Mama Esther hapa. Hatuna. Lakini ngoja nyota ing'ae. Ngoja Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Ngoja Bwana afungue milango, atengue mbele. Unashangaa nauliza kwa Sefania. Kwa Sefania amepita hapa sasa hivi. Nyayo zake hizi hapa. Sefania yule jamaa nyumba yake ile pale, unaona ile sauti, unaona zile miti? Ndio ile pale. Nataka hivi ifike mahali Bwana akutambulishe katikati ya mataifa. Bwana akutambulishe katikati ya mataifa. Pamoja na kuwa familia, ngoja nikwambie, nabii waheshimiwi kwao. Kuna watu hawakukubali. Yaani hawakukubali kwenye eneo uliopo. Hawatakaa wakukubali, hasa ndugu zako. Adui namba moja wa mtu ni wa nyumbani mwake. Sasa usigombane nao kimwili. Wewe nyamaza kimya. Mpe Mungu apigane hizo vita. Watakupiga we. Na unashangaa hata maskini ya Mungu umeoana na mke wako mnaishi vizuri, wanakosoa mpaka na mke wako. Wanakosoa. Yaani hivi kaka, hakuonaga wanawake wa kuoa? Hivyo kijana hajaonaga wasichana wazuri? Analetaje punda kwenye hii familia? Analetaje kongodo kwenye hii familia? Kitu kile kimepinda miguu. Kitu kile kinatoa harufu. Macho yenyewe yamekaa kama makengeza. Wewe acha upumbavu. Kaka yako amependa hayo makengeza. Wanaumia eh? Wanaumia eh? Naumia hata usiposema amina. Nakwambia hivi, unapomtesa wifi wako au unaposema mtu asubuhi na utasemwa. Apandacho mtu atafanyaje? Atavuna. Hata ukinichukia mimi nimekuita hapa. Nyanyuka taratibu bila kuamsha mende waliomo ndani, nenda nyumbani. Unakosoa mke wa mtu, unakosoa yako kwa yenyewe imekushinda. Yaani ingekuwa ni mimi. Wewe achana na watu. Wewe achana na watu. Wanachokibeba wanabeba kusudi. Wamekuja hapa kwa kusudi. Yule dada hakuja kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya. Aliyemleta ni Mungu. Hata ukifanya vikao labda uvunje mkataba na Mungu, lakini mkataba umeshafungwa mbinguni. Ili umuondoe kwenye hiyo familia, nenda kwa Mungu, ongea naye, vunja mkataba. Maana hakuja kwa bahati mbaya, alikuja kwa kusudi la Mungu. Mguse mwenzako mwambie vipi wewe? Mwambie vipi wewe? Mwambie vipi wewe? Naomba nitoe suluhisho leo. Mwanaume kama umeoa, si umeona mama yenu hapa? Nampenda sana. Nampenda sana. Yaani nikisikia wifi anasema, naambia wewe. Hawezi kuingia nafasi ya mke wangu. Na huyu hawezi kuingia nafasi ya mdogo wangu. Hawezi kuingia nafasi ya mama yangu. Na mama yangu hawezi kuingia nafasi ya mke wangu. Baba yangu hawezi kuingia nafasi ya mke wangu. Na mke wangu hawezi kuingia nafasi ya baba yangu. Kwa hiyo kama mwanaume, kodoa macho. Elewa kuna kitu Mungu alikuunganisha na huyo mtu, mbebe mfanye. Kaa katikati. Mama akija, mama I love you mami. Una shida gani mama yangu? Una nyumba, niombee mama, nitakujengea. Una njaa mama, haki ya Mungu nakulisha. Chukua mama yangu. Unampenda mama yako maana ndiye aliyekuleta duniani. Ukiona huyu naye anainua, nitolee mke wangu mfano, msije mkanipiga na mawe, maana kuna watu wameshachukia vibaya. Ukiona mke wangu naye analeta mdomo kwa mama, wewe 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 mama pray, takutandika makofi mpaka utakosa posti. Nitakutandika ngumi. Mwache mamangu. Kama unaumia nieleze mimi. Kaa katikati. Sasa unaenda unakuja na mwanamke, yaani naye ni agent. Mama yako mchawi. Mama yako mchawi. Ndugu zako siwataki. Mwambie wewe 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 wewe. Unaona hapa? Hii familia Kaa hapa. Wewe mwisho wako ni hapa. Wewe mwisho wako ni hapa. Kwa mwanaume mwenye akili, sisababishe laana kwenye familia. Unaweza kukuta mwanaume amekuwa yogi sasa na akili. Kama akikwambia piga mamako, unaenda unampiga mamako na mpumbavu ni unampigaje mamako? Atanichukia leo vibaya. Kaa vizuri kama mwanaume. Ambia mke wangu mwisho wako ni hapa. Kama mama analeta shida, nyamaza, usije kumjibu mamangu. Nisikilize, mimi ndo nimekuleta kwenye familia. Kaa chini yangu. Unamwendea mamako, mama sipendi, kwa upendo na upole. Kwa sababu leo ukileta mdomo, yule mama ameenda leba, hakuna nyimbo hajaimba. Hakuna wimbo hajaimba akinizaa. Rima mashako ria masanda ndongolo, sirudi tena, shetani shindwa. Mpaka umeniona handsome. Juka aliyetabika. Sitaki laana kwenye familia. Nataka watoto waje wabarikiwe. Kwa hiyo simama katikati. Na leo natamka roho ya mauti itapata familia ya kwenu. Na wewe mama unayesema sema watoto wengine, acha. Umeletewa mwali, mshikilie. Ukimpiga wakoko kule wanatandikwa. Apandacho mtu. Niwa siku moja mke wangu, si mdogo wangu akaanza kusema, "Hey, kaka, ameleta mwanamke, sijui ana macho kama nini. Wanakula kula tu." Nikamwambia wewe, nikamwambia wewe nisikilize nini? Achana naye ongee. Nenda. Na amani imetokea. Simama kama mwanaume. Simama mwanaume, naongea leo na wanaume, simama kama mwanaume. Sikubali mke wako aonewe. Sikubali mama yako aonewe. Leta amani kwenye familia. Simama kama shujaa. Na upenda mke wako. Niseme nisiseme? Penda mke wako. Haya makongodo kongodo njiani hawafai. Nakwambia utafukuzana nao, mwisho utarudi kwa huyo baada ya mke wangu, my wife, my wife. Leta chakula nyumbani kama mwanaume, angalia familia. Hawafai wa barabarani. Watakumaliza, watakula kila kitu, mwisho unarudi unakuja naye kuja kukupa juice ni huyo yule amwacha amekauka. Na leo kama kuna mwanaume amelogwa, natuma moto kama yuko Nairobi, yuko popote pale. Au wanawake makahaba waungue moto, wakose direction, familia zijengwe. Sema fire! Mguse mwenzako mwambie anakuumiza haya. Mwambie mwenzako mpende mkeo. Mwambie mpende mkeo. Sema kwa sauti, mpende mkeo. Wanaume,